Kuna kijana hapa anaitwa Guardian Angel. Na sijui hii laana imeanza kutoka wapi. Sisi Western tukuange na laana kama hizo, ujinga ujinga kama hizo. Yaani mtu anaenda anaoa mtu mwenye ni age ya mamake. Kuna kijana hapa anaitwa Guardian Angel. Kijana, sisi Waluhya tunapenda watoto. Kijana mwenye unaoa bibi anazaa. But nimeona juzi ameshika mtoto, kuuliza naambiwa eti mtoto mwenye ameshika ni mjukuu wake. Kufuatilia napata eti ni mtoto ule mama ndiye amezaa. So Guardian Angel anashika huyo mtoto anaita mjukuu wake. Bwana Guardian Angel, kama unasema ukweli ya kwamba wewe umeokoka,
Oa.
oa.
Afukuze huyo.
Kama unajua ya kwamba umeokoka, oa. Achana na bibi ya mtu, achana na mtu rika ya mama yako. Huyo mama ni rika ya mama yako.
Si ako na pesa.
Na anaendelea kuzeeka, hiyo kitu inaendelea kurudi chini. Na wewe saa hizi ndio uko na miaka ya kutamani hiyo kitu. Alafu unaoa mtu rika ya mamako. Tafuta mtu wa kuoa. Sisi hatutaki watu wa kuregret.
Majoni unatuwestia time.
Hatutaki watu wa kuregret. Guardian Angel, tafuta bibi ya kuoa. Tafuta msichana mzuri uoe. Achana na mwanamke mwenye amekuweka.
Chalade boy.
Uko na pesa yako.
Inwa fine.
Tafuta mtu wa kuoa.
Osebiro. Koro
Acha kuoleka. Na kama unataka bibi kuja hapa kwa Manyuru, atakupea bibi.
Adwa ni akel matiyo. Maber.
Odero.
Sisi Waluhya si watu wa kuwekwa na si watu wa kuoa watu wenye wamewashinda miaka.
Manyoro kuna wasichana.
Hiyo tabia tumeachia mandugu zetu huku chini.
Wadwaro just
Ndio wako na hizo tabia. Umeanza tabia nyingine yenye inatuharibia. Wewe kijana na unatengeneza pesa, alafu unatembea na mama.
Majoni, hata mimi nataka kuongelea hiyo mada kidogo.
Unatembea na mama.
Lakini wanapendana ndugu yangu, wanapendana sana.
Mimi napenda wa mama, si ati nini.
Ila anapenda bibi yake Guardian Angel.
Wewe unaona huyo ni bibi yake?
Ni bibi. Point of order.
Huyo ni bibi yake.
Point of order.
Alikuwa ameoleka, amezaa watoto wangapi?
Amani ni black.
Huyo ndio bwana wake.
Hii ni generation mpya bana.
Unaona generation ya kuoa mabibi za watu.
Mimi niko na mama anaishi Harambee Sacco.
Wazee. Wewe bibi yako tunajua.
Oh, Mama Brian.
Tunajua eh. Na ako na watoto, acha kudanganya wenzako.
Sawa.
Unatumbukiza mwenzako kwa moto.
Yes, anadanganya watu na ako na bibi mwenye anashinda.
Lakini mimi niko na wamama, si uongo.
Huyu bibi mwenye anashinda sasa ako naye kwa nyumba.
Anaitwa Edith Wekesa Mulongo.
Na unamshinda miaka.
Nimemshinda na miaka 5.
Bas.
Lakini mapenzi si umri ndugu yangu.
Hakuna mapenzi, si, hiyo ni, sisi tunataka generation.
Kwani unadhani mimi niko na miaka ngapi?
Guardian Angel atakuwa na generation gani?
Why?
Lakini ataoa kwingine. Si Silas atakufa.
Atakuwa na generation gani?
Guardian Angel hana shida ndugu yangu, mbona wewe una machungu na yeye
Mimi
Nani anamdanganya
ana shida?
na machungu yenye inaniuma ni generation ya kwetu inaenda kuzama.
ati tuko na bibi? Mimi unadhani niko na watoto wangapi? 12.
Generation ya kwetu inaenda kuzama.
Mimi niko na mabibi mama wengi
Waluya.
Yes.
sana.
Na talent itapotea.
Kama nunua shamba huko.
Akisa kula huyo bibi.
Talent itapotelea kwa huyo mwanamke.
Lakini Guardian Angel hana shida ikiwa mpaka ameenda amenunua shamba kwa
Naomba kuongea kidogo.
Peleka Illuminati.
kina Esther Musila, hana shida ndugu yangu.
Sasa angalia makosa yenye anafanya. Wewe umeoa tena unaenda kule kuoa kununua shamba.
Majoni, wacha naomba nikucorrect kidogo.
Hiyo ni makosa sana.
Majoni
Kwa majina naitwa Majoni Ateya. Kuna kitu nataka kuongelea.
Adwa chungo msisa upige manyalo.
Nataka kuongelea
Mano akala malo kocha. Ah, ipo kala mano. Anaja Central.
Adagolo tuo polo.
mambo ya ugavana wa nini?
Sakaja. Sakaja tutam.
Ugavana wa hapa Nairobi.
Hapo sawa, tutam.
Hapa Nairobi tunajua tunataka kuelect watu kulingana na utendakazi wao.
Sakaja na
Vile mtu amefanya kazi. Not kulingana na kabila. But kuna watu wamekuja kutuuzia hapa ya kwamba hii Nairobi ni ya kabila fulani. Eti raundi hii tusipochagua kabila fulani tutakimbia hii Nairobi. Na wana threaten watu wananchi, na especially wana threaten, kuna Waluhya na Wajaluo wenye wamekuwa threatened. Hadi walienda kunywa chai huko. Wakaambiwa ya kwamba hii Nairobi ni ya kabila mmoja na inafanywa kabila ndio iongoze hii nchi. Hii Nairobi na hii nchi. Kuna jamaa hapa eti kuna jamaa hapa anatoka hapa Embakasi North.
Kaguya.
Eti anajiita, kuna AKA, kuna jina anajiita hapa ingine hapa akitembea anajiita eti Bazu.
Bazoo, Timbazu.
Eti Bazu, Bazu, Bazu. Hiyo Bazu yako na hiyo kabila yako peleka kwenu.
Bazenga.
Kama wewe unajua unataka kuwa governor na unajua ya kwamba hii Nairobi eti Waluhya ndio wanafaa waongoze hii Nairobi. Si enda Busia, enda Kakamega, enda Bungoma na uende Vihiga, kuna pia Waluhya sikula kupigia kura ukuwe governor wa kwao. But hii Nairobi anybody ako na right ya kusimama hii Nairobi na kuwe governor wa Nairobi.
Na saizi tunajua watu wenye tumeweka kwa kipimo ni watu wawili tu. Watu wenye wamefanya kazi na wanauzika hii Nairobi ni Babu na Sakaja.
Thank you.
Hao ndio watu wanauzika hii Nairobi. So wewe unataka kuja na ukabila, unatuletea ukabila yako na haujafanyia wananchi kazi. List ya watu performing MPs ilitoka. Huyu jamaa hakuonekana hapo. Hakuonekana hapo hata ukiangalia hapa 100 hayuko. Na ndiye anaweza ukabila. Wanatuambia eti hii nchi ni lazima, eti hii county ni lazima ni wao. Kama si wao, eti hii nchi, hii county haitakuwa. Bwana, tunawangojea. Tuko wengi. Kuna wale wenye mlikuwa mmechukua Wakamba kidogo, Wakisii kidogo, mlikuwa mnadanganya. But washajua hii lugha yenye mnaongea mkitumia watu wengine kuongea ya kwamba eti Nairobi County ni lazima ikuwe ya mountain. Eti kama si mountain, eti watu watakimbia hii Nairobi. Nyinyi ndio mtakimbia hii Nairobi. Eti mtu anajiita Bazu. Hakuna kitu yenye umefanyia wananchi. Wewe umekuwa MP. Umekuwa MP. Tuambie nini yenye umefanyia. Unasema ya kwamba wale vijana wa Green Army eti ni magoons. Wale vijana waliapply kazi kama wa vijana wengine, kama mwananchi yeyote wa Kenya vile wanga ana apply kazi na anapewa. Na wali apply wakawa shortlisted na wakaenda interview. Kafanya interview na wakaandikwa kazi. So kama wewe na wewe mwenyewe, wewe kama wewe unajitanga Bazu, kwa hiyo Green Army ulipeleka vijana 60. Unataka kuambia watu wa vijana 60 ni criminals wenye ulipeleka kule? Huyu jamaa alipeleka 60 youth pale City Hall, wakaandikwa hiyo kazi ya Green Army. Alafu sasa hii anasema eti hao vijana ni goons. Wewe endelea kujiita Bazu, but heshimu vijana wenye wanafanya kazi. Hao vijana wa Green Army ni vijana tu wa watu, unawaita magoons. Hao vijana wanafanya kazi, wanaingia kwa mtaro. Kijana akitoka kwa mtaro ananuka mafi, alafu unataka kumuita eti yeye ni goons. Bwana, tafuta kitu ya kutuambia. Na hii Nairobi, kama unaendelea kusema hivyo, sisi tunasema hii Nairobi itakuwa ya kabila tatu ama nne: Wakamba, Wakisii, Waluhya na Wajaluo. Wao ndio watakuwa wanaongoza hii Nairobi.
Sisi Wagiriama.
Huyu akichoka anapea huyu, huyu akichoka anapea huyu. Si eti mnatuambia hapa hii Nairobi ni yenu. Hii Nairobi si yenu. Na hivyo hivyo ndio mlikuwa mnasema Kenya ni yenu. Imewatoka. Hivyo hivyo ndio Nairobi itawatoka. Hata deputy governor hata kuwa kutoka huko kwenu. Hamtaishi mkitishia watu eti bila hii nchi haiwezi endelea. Alafu kuna kitu.